Abu Shuraim.
Kisima kipi? Kisima. Kile. Atuleni basi haraka haraka tuka. Njoni, njoni tuzungumze tena. Asanteni, simameni hapa. Mambo sawa. Mambo mazuri. Fungueni maji tuangalia toka. Fungueni kutawadha.
Kazana, kazana, kazana.
Chap chap tawadheni. Takuangalia mwajua kutawadha. Mwajua kutawadha. Bismillah sasa. Asalamu alaykum. Bas funga. Njoni hapa. Sogeni mbele. Wapi ustadhi? Tuwe karibu basi. Tutazungumza, tutatoa shukrani tu kwa niaba ya ustadhi na mzee, tutatoa shukrani sawa? Bismillah. Tayari? Bismillah, simameni pamoja. Njoni huku, njoni huku. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kijiji gani?
Swalihin.
Swalihin. Katika kaunti ya
Tana River. Tana River County Kisima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, tuko katika kaunti ya Tana River katika kijiji cha Swalihina na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima. Kama mlivyoona, alhamdulillah, maji yanatoka vizuri na ni matamu. Na mradi huu ufadhili wake umetoka kwa mama yetu, mamake Muhammad Yusuf, ambaye alhamdulillah aliweza kunitumia ufadhili wake, na malengo yake ni sisi kuja kuwachimbia visima watu wa maeneo ambayo hayana maji, na maeneo haya ni miongoni mwa maeneo ambayo kwamba maji yako mbali sana. Ili wanywe maji au wapate maji watu wa maeneo kama haya, basi kwa ni lazima watembee masafa marefu. Lakini alhamdulillah, kuanzia hivi sasa nina imani wamefurahi, na maji haya hayatakuwa tu yakitumiwa na wakazi wa hapa kwa minajili ya kunywa, kuoga na matumizi mengine ya kinyumbani, la bali pia maji haya yatatumika katika watu kutawadha pale wanapokuwa wanataka kuingia katika msikiti na kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakubariki mama yetu, na neema hii yote itaingia katika mizani hasanatik. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Shukran sana Sheikh Abu Shuraim. Pengine tupate kauli kutoka kwa mzee wetu mmoja hapa. Tuambie majina yako mzee wangu.
Mimi naitwa Idi Komora na tunashukuru sana, tunashukuru kwa vile tumepata mradi huu wa maji.
Naam.
Tunatawadhi maji yanatusaidia kwa kutawadhi na kwa kunwa. Tunashukuru sana, hatujapata mambo na kama hii, maanake sasa mfereji ipo ni kufungua tu maji yatoke. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunamshukuru yule mwenye kutufadhili ufadhili huu, tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu naye atamnemesha zaidi inshallah.
Inshallah. Shukran, jazakumullahu khair kwa wafadhili wetu wote. Maeneo haya yanahitaji zaidi maji. Tumesikia na kuambiwa na wenyeji wetu kuwa wanasafiri masafa karibia kilomita 5 na zaidi kwenda kutafuta maji, lakini leo umewatimizia ndoto na umewapa furaha baada ya wewe pamoja na wadhamini wengine kusaidia katika kuhakikisha kisima hiki kimefanikiwa. Ustadhi, pengine kauli yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Umar Muhammad Komora, ndiye ustadhi wa wanafunzi kama wanavyoonekana hapa Swalihina, na tunashukuru sana. Tumepata tabu muda mrefu kwa ajili ya kutawadha. Tukitaka kutawadha inabidi tuchukue vidoli kutoka mbali tutawadhi majumbani, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah ufadhili umekuja hapa na tumefukuliwa kisima, na insha Allah maji yako kwenye tanki fuli, na sola tuliwekewa pia inajaza maji kwa haraka sana. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukran sana. Shukran.
Labda mama yetu tupate shukrani tu, shukrani tu.
Mama mmoja tu ambaye atatupa shukrani.
Kule kule, mfuate kule kule.
Mama Mariam.
Mfuate kule kule. Atoe shukrani tu kwa mama mwenzenu. Yule aliochimba kisima ni mama mwenzenu.
Asalamu alaykum. Tukushikia mami.
Twashukuru, shukrani, twatoa shukurani. Ulikuwa tukipata shida maji unatoka mbali, lakini saa hii maji yamekuja karibu, twatawadhi. Twashukuru, twarudisha shukrani, alhamdulillah. Yeah.
Pengine kwa mama ambaye amesaidia.
Mama amesaidia pia, Mungu ambariki, Mungu amjaze.
Inshallah.
Inshallah.
Naona kuna kisima cha zamani hiki.
Shukran sana mama.
Hiki kisima kilichimbwa lini mzee? Cha kitambo.
Hicho kimechimbwa kitambo kidogo, nafikiri kiko na karibu miaka 3 hivi ama 4. Lakini sasa kimekufa, hakifanyi kazi. Ndio ilikuwa tukipata shida kwa ajili ya kutawadhi na maji ya kunywa pia ilikuwa ni shida. Lakini hivi sasa kwa vile tumepata maji haya, tuna sola, tumewekewa sola, maji yanatoka bila shida. Kwa hivyo tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na pia visima vya sola huwa si rahisi sana kuharibika, na hata ikiwa kuna tatizo huwa ni wepesi kulitatua kuliko visima vya mikono. Mara nyingi huwa vinakufa. Ingawa hatusemi yani asilimia kubwa, lakini mara nyingine huwa zinakufa. Nafikiri fundi waweza kutofautisha baina kisima hiki na hiki, ndio tutofautishie kwa mimi tofautisha kwa yani ki
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, namna ustadha anavyosema, kuna tofauti kubwa ya visima vya bomba na visima vya sola. Sola inatumia submersible pump na bomba, haswa bomba ilikuwa ni visima vya kitambo, wakati ule ilikuwa bado teknolojia haijabadilika, lakini kwa saizi mambo imerahisika. Kisima cha sola kinatumika pahali ambapo hakuna umeme, na maeneo kama haya mahali hakuna umeme, ukiangalia kuna lile bomba liko pale limepigwa kutu, limeoza, kurekebisha ni balaa. Lakini ukilinganisha na kisima cha sola inakuwa rahisi, pambi ikiharibika inanunuliwa kwa bei rahisi na inakuja inarekebisha na kisha maji inaendelea kupatikana. Shukran.
Jamaa. No. Nimeonyesha hapa, nimeonyeshwa naambiwa kuna madrasa hii hapa. Nafikiri katika kijiji kilichotangulia tulichotoka baada ya kufungua mradi wa kisima, tulionyeshwa msikiti wa udongo na wakatuomba mandugu zetu wakasema tuwajengee msikiti wa kisasa, ni msikiti wa maana. Na hapa katika kijiji hiki, kijiji cha Swalihina, baada ya kufungua mradi wa kisima, alhamdulillah tunaona msikiti mzuri. Lakini kwa upande wa madrasa ni kama unavyoona, madrasa ndio hii hapa. Halitambulikani ni jiko, halitambulikani ni madrasa. Kwa hivyo kusema ukweli itakuwa si sawa sisi kutowajengea madrasa. Kwa hivyo ndugu zetu watazamaji, wale ambao manake huwa wako watu wanahamu watakujenga madrasa, wanahamu watakujenga msikiti, basi sehemu ndio hizi za kujenga, sehemu ndio hizi. Au ikiwa ni katika matown kule madrasa zimejaa, madaris makubwa makubwa. Lakini huku sasa na watoto ndio wale, alhamdulillah watoto wengi. Sasa
Na shida tulionao tena, msikiti wavuja kweli kweli huko.
na pia huo msikiti tutasema ni mzuri, kumbe wavuja kama tulivyoambiwa na mzee wetu aniita kwenda kunionesha. Ndugu zangu watazamaji, poleni. Najua wako baadhi ya mandugu zetu, hususan wale ambao kwamba wao wamekaa tu hata kuchangia, wao wanalalamika, kwa nini Abu Shuraim bwana watuleta changamoto kila siku, kama kwamba nyinyi ndio mnaochangia. Wanaochangia wenyewe hawana balaa, lakini wale ambao wamekaa hawachangii ndio wenye balaa. Sasa si mimi, sikutaka kwangu, kama hivi sasa nimekuja kufungua mradi wa kisima, lakini nilipofika ndio hivi wazee wanaonesha changamoto ya madrasa, halikadhalika wanaonesha changamoto ya msikiti unavovuja. Msikiti ndio wavuja wewe, ikinyesha mvua hapa hakuswaliki, hapa hakuswaliki. Kwa hivyo ni kwa khiari yake mtu, ikiwa anacho cha kuweza yani kufanya huu msikiti yani urudi katika hali yake mzuri kama ulivyojengwa. Umejengwa vizuri mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao ni sababu ya kujenga huu msikiti. Lakini mara nyingi husema sisi katika ku maintain ule msikiti au lile jengo ndo hakuna. Sasa kwa hivyo tutafurahi bwana tukipata mfadhili aseme aje hapa, labda unaweza kutupa estimation ya kuweza Yani estimation, yani pesa ngapi fundi, labda mmekuja fundi akasema kuweza kukamilisha, yani kurekebisha hii sakafu.
Hatujapata fundi kusema kweli, maanake mpaka tupate fundi ndio tujue ile hesabu yake.
Basi mkipata fundi akisha kufanya ile estimation, mtamwambia fundi wetu yule atuambie ni pesa ngapi, alafu ndo tutaangalia tu.
Inshallah.
Maana nina imani tukirusha video hii wale wafadhili watataka kujua ni pesa ngapi kuweza ku.
Sawa, tutapata fundi inshallah.
Sawa? Sawa.
Na kwa hivi sasa watoto wanasoma upande huu wa nyuma. Ngoja mlango huu mfungwe, tuweze kuzunguka.
Utosha nafikiri kwa maelezo hayo mimi naona itakuwa yatosha kwa sababu tuna safari nyingi. Tukitoka hapa kuna maeneo mengine tutakwenda kutembelea, kisha tutakufika mpaka Lamu. Ushaona? Kwa hivyo nina imani hii picha mliotuonyesha itakuwa imetosha inshallah.
Tunashukuru.
Sawa, muhimu tuombe Mungu.
Tutapata fundi na nafikiri si bali utajua hivi karibuni.
Okay, sawa sawa. Kuna sawa. Kwaherini. Tutaonana jamaa.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.